الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد صلين متومه. مشايخ العظام، العلماء، الأساتذة، الطلبة، وكل الحضور الكرام، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المصطفى محمد صلى الله عليه وآله وسلم: المسلم من سلم المسلمون من يده ولسانه. صدق رسول الله. المسلم من سلم المسلمون من يده ولسانه. Ndugu zangu mashekhe, maneno haya ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni mazito mno, na kusemwa maneno kama haya kwenye hadhara za Mtume Muhammad ndiyo mahala pake, kwa sababu sote tunadai ni Waislamu na sote tunasema ya kwamba ni Waislamu, lakini huenda sifa za Uislamu zikawa hatuko nazo. Tendo la kutamka shahada mbili, tendo la kusema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, tendo hilo linakufanya kuwa Muislamu. Tendo la kutamka shahada mbili linafanya damu yako ni haram illa bihaqi lislam. Damu yako ni haram, haiwezi kuchezewa. Tendo la kutamka shahada mbili linafanya yale yote ambayo anastahiki kufanyiwa Muislamu ufanyiwe wewe. Ukifa lazima Waislamu wajipange, wakukoshe, wakutie sandani, wakuswalie na wakuzike, kwa sababu tu wewe uliyekufa ulitamka shahada mbili. Na kama Waislamu wataacha kufanya hivyo, basi wote watapata madhambi. Kwa sababu gani? Wameacha mtu ambaye ni mtu wa la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Kwa hivyo tendo la shahada mbili ni jambo kubwa. Tendo la kuwa Muislamu, tendo la kuwa mtu wa shahada mbili, tendo hilo linahalalisha ndoa kati yenu. Unaweza ukamuozesha binti yako mtu katika nyumba hiyo, na mtu wa kutoka nyumba hiyo anaweza kuposa kwenye nyumba ya mtu mwenye shahada mbili kama yeye. Uone uzito wa kalimatu tauhid, uone uzito wa neno la shahada mbili. Na ndiyo maana Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama katika hadithu qudsi akanakili na kusema maneno ya Mungu haya ya kwamba la ilaha illa Allahu hisni wa man dakhala hisni amina min adhabi. Allahu akbar! Maneno makubwa na mazito. La ilaha illa Allahu ni ngome yangu. La ilaha illa Allahu ni hifadha yangu. La ilaha illa Allahu ni sitara yangu. Wa man dakhala hisni amina min adhabi, yoyote atakayeingia katika ngome hiyo basi amesalimika na adhabu yangu. Uone uzito wa la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Na ndiyo maana walipokuwa katika vita vitakatifu masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, mmoja katika masahaba wakawa katika mapambano na kafiri na mushrik. Alipozidiwa nguvu kafiri huyu na mushrik, akawa anakimbia huku anatamka anasema la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, huku anatamka neno la shahada. Lakini bwana mkubwa huyu akaona la, huyu ni kwa sababu amezidiwa nguvu, akamuua. Mwenzake alikuwepo akasema la, hili nitakwenda kumweleza Mtume Muhammad. Mtume alipoeleza hichi kisa akasema maneno makubwa na mazito, akasema maneno yafuatayo: madha tafalu bila ilaha illa Allah yauma alqiyama, Mungu utakwenda kumuambia nini bwana huyu ametamka neno la ilaha illa Allah siku ya Kiyama? Ndugu zangu wapendwa, ndugu zangu Waislamu, kalimatu shahada, kalimatu tauhidi ni jambo kubwa, si jambo jepesi. Madha tafalu bila ilaha illa Allah yaumul qiyama, siku ya Kiyama utakwenda kusemaje kwa hili neno la ilaha illa Allah? Ndugu zangu, hadhara kama hii ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni hadhara muhimu mno, na moja ya umuhimu wake ni kwa sababu inawakusanya watu wa la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Historia ukiisoma, Waarabu ambao wamejiwa ni mtume wetu Mwarabu, ushindi wao, umakini wao, ujuzi wao, nguvu zao, futuhati zao ni baada ya kukamatana na kalimatu tauhid, la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Sisi kama Waislamu tukitaka ushindi kama ushindi wa masahaba, tukitaka ushindi kama ushindi wa Mtume Muhammad, tukamatane na neno la la ilaha illa Allah na watu wa la ilaha illa Allah. Tutakapoona uzito wa neno la ilaha illa Allah, tutakapoona ukubwa wa neno la ilaha illa Allah, mambo yote yatakuwa madogo na tutakuwa na sifa za kweli za Waislamu, kwa sababu siku zote Sayyiduna Muhammad, da'wa yake, mazungumzo yake, maelekezo yake ilikuwa ni tauhidil umma, ilikuwa ni kuwafanya watu wawe kitu kimoja. Kwa hivyo sifa ya Muislamu na sifa ya Uislamu ni wahda, na hususan kwa watu wale ambao wanakusanywa ni la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Ndugu zangu, katika bahati kubwa tuliyokuwa nayo hapa Tanzania na hapa Afrika Mashariki hususan mwambao, ni vikao hivi, vikao ambavyo vinakusanya watu wa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Nguvu hii ni nguvu kubwa mno, na naamini mafanikio mengi tuliyokuwa nayo kama Watanzania ni kwa sababu ya vikao hivi vinavyowakusanya watu kwa lengo la umoja. Kwa hivyo nisichukue muda wenu mrefu, kubwa niseme ya kwamba moja ya sifa kubwa na sifa nzuri ya sisi Waislamu ni kutambua uzito wa kitu kilichotufanya kuwa Waislamu, na hakuna kikubwa kilichotufanya ni kalimatu tauhid. Ikhtilafat, tofauti za kifikra na kirai, hizi ndiyo kawaida ya mwanadamu na wala hazitoondoka. Lakini tuangalie mwamvuli mkubwa ambao unatufinika nao ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, na nguvu zetu na uwezo wetu uko hapo. Ama siku tutakapoona kwamba kalimatu tauhidi la, kuna mambo fulani, kuna sharti fulani, ndiyo udhaifu wa Uislamu utatokea hapo. Niko mbele za mashekhe hapa, wazungumzaji na makhutaba. Kwa hivyo niseme waliosema Warabu ya kwamba maneno mazuri maqalla wadal, ni yale ambayo ni machache lakini yaliyotoa faida za kuwafaidisha hata Wazaramu vile vile. Mwenyezi Mungu, na kuomba kwa baraka za mkusanyiko huu kwa ajili ya kuswaliwa Mtume Muhammad, Mwenyezi Mungu ulete upendo na maelewano kati yetu. Mwenyezi Mungu, nakuomba ya Rabbi, kwa baraka za mahala hapa ambapo malaika wapo, tunapomswalia Mtume wanashuhudia. Mwenyezi Mungu tusamehe madhambi yetu na makosa yetu ambayo tumeyatenda katika maisha yetu. Mwenyezi Mungu tunakuomba vile vile kwa baraka ya masomo, kwa baraka ya kisomo cha Qur'ani kilichosomwa hapa na kwa baraka ya watu wakubwa waliotajwa hapa, Mwenyezi Mungu tunakuomba utufungulie milango ya riziki, utupe riziki iliyokuwa pana na iliyokuwa ya halali. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ahli baitihi at-tahirin walhamdulillahi rabbil alamin wal afwa minkum wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.